Nitoke hosi mtoi, hata hujaifikiria kuja kumuona ama what happened, ama unadhani si wako?
Ah, no. Si ati sidhani si wangu. Si hiyo day ya kwanza ukitoka hosi ndo nilikuwa na wewe. Then from the next, yani the next day ndo issues zikatokea. Then we parted ways. But nimekuwa all along nimekuwa nikicheza kama mimi.
Issues zilikuwa before. Issues zilikuwa before. Ni venye sasa lazima tungeziacha tu.
To focus na mtoto akam.
Si unaona mtoi alikam, alafu hiyo makelele yote yenye tulikuwa tunafanya kwa hiyo nyumba, hapana, haikuwa healthy kwake. Haezi grow up na hizo kelele kwa nyumba.
So nani anaweza blame you? But I won't, I can take the blame on my side. Nasema I'm the one who should be blamed, but pia wewe uko na makosa zako.
Mi niko na makosa zangu, lakini angalau mi nimekuwa nikikulelea mtoto, nimekuangalilia mtoto vizuri.
Na mimi si pia mimi nimekuwa nikituma do.
Unatuma do lakini mtoto mwenyewe umuoni. Hizo pesa unatuma unadhani zinatosha?
Lakini sasa feelings zako na mood swings zako zinaweza kubadilisha nione mtoto.
Mood swings zilikuwa ni za mimba, hiyo ni mimba, ni huyo mtoto alikuwa nazo, si mimi.
Sasa inaweza ona mtoto wangu.
Unaweza muona kama umekuwa ukikua mwanaume mwenyewe.
Kwani mimi ni mwanamke?
We ni kijana.
Ah, mimi hapana. Wewe umenifichia mtoto, umejificha hata ulihama. Si ulihama hapo ulikuwa unaishi.
Sasa unataka wewe uzunguke huko na wanawake wako alafu unakuja kunishikia mtoto. Unanishikia mtoto aje?
Ati wanawake. Kwani unaona mimi kazi yangu Nairobi ni kupanda miti kila shimo, si ndio?
Ni kama hiyo ndio ilikuwa kazi yako. Sisi kuwa na kitu ya maana sana ya kufanya.
Eh, Vayo. Yaani hivyo all along umekuwa tu ukinibeba hivyo ufala.
Si kukubeba ufala.
Hiyo ni kama unanibeba ati mimi kazi yangu Nairobi kazi.
Sasa wewe umenioa mimi, si ndio?
Yeah.
Nilikuwa naishi na wewe kwa nyumba moja, si ndio?
Ndio.
Nilikuwa na mimba yako.
Yeah.
Nilipopata mimba, ule Mary mbona mlikuwa mnazunguka na yeye?
Mary, si nilikuwa namuulizia tu mambo yako. Siwezi uli.
Mbona ulikuwa unamtaka kuniulizia mambo yangu ili kujua kama nafanya nini?
So hivyo ndo Mary alienda akakwambia.
Ilikuwa tu ni njaro zenu za kujifanya mnaongea ongea kuniulizia mimi, lakini Mary mlikuwa mnapatana mkifanya nini?
Sasa Mary mwenyewe hata si mrembo. Mary mwenyewe ni kienyeji. Mary mwenyewe
Nyinyi wanaume mnajalingi kweli, si mrembo ni kienyeji.
mbona niko mi wewe ndo nilikuwa napenda.
Mi ndo ulikuwa unapenda na bado ulikuwa unazunguka huko nje.
Nazunguka na nani? Mary nilikwambia marafiki ndio nyoka, unaona? Hao ndio watakuharibia watu. What we had was a beautiful thing, you see.
Oh, sasa hii ndio unajua.
Si ati sasa ndo najua. Hizo ni siku zote nimekuwa nikijua hivyo. But wewe ndo ulileta mambo mwenyewe, my issues mingi mingi, nani alileta my issues?
Mimi nilitaka tu respect yangu iendelee venye ilikuwa. Lakini wewe ukajiona kichwa ngumu.
But wewe unasema
Si hata venye nilikwambia tuchukue break wewe ilikuwa ni sawa kwako, manake ulijiambia basi. Sasa hivi umepata time ya kwenda. Zunguke na wanawake wako, ufanye nini? So
ati wanawake wangu, inamaanisha umenipangia wanawake hapo nje.
sijakupangia, sijakupangia.
Na mbona mimi sikwambii mambo ya wanaume?
Juu mimi sijakuwa na, mimi nilikuwa na wanaume, mimi sijakuwa na wanaume.
Wale marafiki zangu tunaenda klabu hata unioni.
Marafiki zako wao si tulikuwa tunawapata club, nilikuwa nimewabeba nikawapeleka hapo.
Ai, mi hapo kwanza ndio hiyo ndo makosa kwanza ulinifanyia. Unaona?
Oh.
Those were the things that zili lead kwa hizo ma situation zote.
So mimi
Tunaenda klabu, si unaona? Tunaenda klabu. Mi hata kama nimebuy chrome jean, wewe pale unaenda ati mabese zangu wamenunua, ati wamenunua hizi pombe za bei kali, pombe tamu tamu, ati unataka kukunywa na wao. Then ukishalewa, mi nakukujia kama mume wako, nataka nikupeleke nyumbani, unajifanya hadi unaniambia ati unijui, mwenye unajua Brayo rafiki yangu.
kwani kwa club tulienda kufanya nini kitu cha kwanza?
Klabu tulienda kujivinjari na kuburudika, si ndio?
Kupiga sherehe, si ndio?
Na kupiga, mbona au marafiki zangu wasikuje na madem zao?
Labda hawana.
They are so disrespectful. Manze, mbona utaenda udance na dem ya bro yako na unamshika in a nasty way?